Hiyo maneno. Wengi watu wetu wengine wakaambiwa watakuwa nominated, watafanywa nini, kungelikuwa na ukora mwingi. Na Oparanya anajua angelikuwa hapa kabla hatujafika kwa election pale Tamarind. Niliambia shemegi yangu hii kura hatushindi. Niliwaambia mapema, wanajua, sio ya kwamba hawajui. Na election ilipokwisha, sisi ndio tulikuwa na President Uhuru Kenyatta. President mzima muwe na yeye mshindi election. Ana vitu yote ya serikali, polisi, kila kitu. Matiang'i ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani, wote majeshi, yeye alikuwa mjeshi mkuu. Kama nyinyi hamkushinda kura Wycliffe, si Uhuru angelikataa kupeana ile panga ya nchi, angelikataa kupeana serikali. Sasa anakuja tanganya mzee Raila shemiki yangu, tufanye maandamano. Supreme Court ilimaliza haya maneno. Na sisi sisemi uongo, agents wetu wote katika Republic of Kenya hatukukuwa na agent kwa hii election. Utashinda election hakuna agent. Nikauliza agents wako wapi? Na mimi sipendi kushindwa. Nikarudi nikauliza Reverend Joel Kandie HB, hii ni mambo gani tuliingia ndani? Nyinyi mnakumbuka hata mzee Rajabu huyo amelala, alituambia tukiwa mbele, akasema mimi sikukuwa na nyinyi because nilijua mnaenda kushindwa. Sasa na nilikuwa nao nikitembea, nilikuwa nasema shenzi sana, hata kama nachelewa kidogo wanasema kuja sema shenzi sana. Sasa tena wanarudi wanasema wewe wacha kuita watu, because mimi nilirudi kwa ofisi, na ukweli wa maneno ni ya kwamba hawana ofisi, na mimi ndio najaribu kuwatafutia ofisi. Ha? Wewe unataka kuniambia ndugu yangu Wamalwa ofisi yake iko wapi? Ndugu yangu Oparanya ofisi yake iko wapi? Ha? Wajackoyah ofisi yake iko wapi? Martha Karua ofisi yake iko wapi? Huyu mtu anaitwa Kalonzo Musyoka ofisi yake iko wapi? Kioni ofisi yake iko wapi? Saa hii ukienda Nairobi unataka kuenda kwa ofisi ya Chief Secretary, tuko na yeye hapa na nitakuwa mfupi ili apate nafasi ya kuongea. Unataka kuingia kwa ofisi yake, ni floor mzima. Wale watu walitoka huku. Ukitaka kwenda kwa ofisi ya Wetangula Moses, ofisi kubwa, ofisi ya budget ya serikali hawana. Ukitengeneza chama chako, wewe unakaa pale, unakaa wewe utasema ni hiyo ofisi. Wewe ndio unajitengenezea budget, wewe ndio unajitengenezea kila kitu. Hiyo ni ofisi gani hiyo? Na haina authority. Huwezi kumpa mtu kazi. Let's speak the truth. Na mimi nikienda maandamano lazima niende kwa maandamano kwa kitu kinamuhusu mfanyikazi, sio kupeleka watu kwa maandamano. Unajiuliza mwisho wake wewe unataka kupata nini? Because serikali ilitangaza, William Samoei Ruto akaingia kwa ofisi akatengeneza baraza la mawaziri, ameappoint watu, hata huko anaendelea kutuappointia watu huku Western. Wewe bado hujabelieve ya kwamba he's the president. Why do you want us to live in denial? Huh? Why do you want us to live in denial? Na vile mwenzangu kutoka Uganda alisema, nisipoingia pale, waziri wa leba yeye ndiye ameappoint. Akimkataza usikutane na hao watu wa COTU, nyinyi wafanyikazi mtapata wapi mshahara? Sisi mara nyingi tumesema wezi na makateli wapelekwe Kamkunji wa nyongwe, ndio wanaharibu uchumi wa Kenya. Sasa hii Ruto ameanza kutumia hiyo lugha, anasema kama wewe ni kateli, wewe ni mwizi, ni jela, ama uhame Kenya, ama uende mbinguni. Unaweza kurudi utatea hawa makateli. Bana banyasai. Etabu ya kulinda mshalo munene y'abantu abefi, abeba mpesa ka serikali, abeba bushuru bwa serikali, ababukule mali ya serikali. Abana banyala kunyola kazi hapana.
Wewe utakuwa kwa chama gani? Utakuja usimame? Hata huyu Mungu hawezi kuruhusu useme mambo kama hayo. Kule China ukimpa mtu tipu peke yake amekubebea bag, serikali ikijua huyo mtu anachukuliwa anaenda kunyongwa. That is why they have developed very highly. Kwenda Egypt, kwenda Algeria, kwenda Tunisia, kwenda Morocco, hizo nchi za Waarabu ziko huko juu. Fanya wizi, mtu atachukuliwa na hataonekana. Na hii Kenya inataka hivyo. Hapana kila saa mtu ameua mtu anapatiwa bondi anatoka nje. Mtu ameiba mali anachukua hiyo mali ameiba, anahongana kwa majajes anatoka nje. Na huyu mtoto Mkalenjin anaongea lugha wananchi wanataka, na wewe ambao unasema uko na wananchi unakuja kusema hiyo anaongea ni mambo ya imla. Kenya iko wezi wengi wanataka mtu magaidi, na sisi tutasindikiza, tutasukuma Ruto mpaka waizi wote waondoke nchi hii. Lazima waizi wote watoke, tutasukuma yeye sisi. We will do it. This country is bigger than all of us. Hii nchi hii nokhwenya lo mwana wefu uli inyuma inyanga indi isukuti yakho opeshe iwe nekhupeshe iwe mwana uli inyuma wikhale oyo niyekhale khushisala abefi bosi babe nibanyongwa khabana befu nibalinyola milimo. Na hiyo ndio maneno ukisema hivyo, sisi we are trade unionists, wakisema hivyo, mimi sijahama. I went back to my office. Tulikuwa na Peter Kenneth alienda kwa ofisi yake. Ottichilo alikuwa ODM vile wanasema, alienda kwa ofisi yake, iko na ofisi. Gavana Otuoma alienda kwa ofisi yake. Gavana Barasa iko na ofisi yake, alienda. Hawezi kwenda kwa barabara. Kwa barabara, what do you want to achieve? Supreme Court ilimaliza, uchaguzi ulikwisha, mtu alitengeneza serikali, aliappoint mkubwa wa majeshi hata kutoka hapa Nyanza tena. Wewe utatoa Ruto namna gani? Sisi na Uhuru Kenyatta na hii grupu ya Raila tuliweka Ruto nje, na sisi tukabaki na serikali. Na Ruto anatoka huko nje anapita kwa sisi kama watu wamesimama, tunangojea matatu. Sasa 2027 niambie tutatoa wapi nguvu? Kama mimi kuamuka pale nilikuwa nakaa nimeanza kusikia uchungu. Raila anasikia uchungu wa aina gani? Ana nguvu za kukimbia yeye. Let's speak the truth. The truth will set us free. Na vijana nataka kuwaambia hivi, lazima muangalie nchi hii yenu. What will have to happen between now and some 50 years to come, and where will you be? Muangalie, mtafute historia ya kijana mwenzenu kama Ruto alianza namna gani. Na Pastor Salamba amesema hapa, kama mlisikia sermon yake sawa sawa, inayosema mambo ya ujasiri. Pahali popote huko tafuta ujasiri, ujasiri wa kusema ni lini wewe utakuwa at the helm. That confidence ndio ilikuwa sermon ya Rajab. Sijui alijuaje. I like that pastor.